Sana katika Mizani ya Wiki. Nayekualika naitwa Nurdin Selemani. Juma hili kumekuwa kuna maswala kadhaa wa kadha, ambapo miongoni mwao ni pamoja na Benki Kuu ya Tanzania BOT kuzuia benki tano ambazo zilikuwa zikifanya biashara ile ya kuuza na kununua dola. Wao wamezuiliwa kutokana na kukiuka baadhi ya masharti ya Benki Kuu. Kando na hilo, pia tumeshuhudia marais wa Tanzania Dr. John Magufuli na mwenzake wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta wakizindua One Stop Border pale Namanga, hii ikiwa ni mwendelezo wa yale ambayo ya mema ya ujirani mwema pia. Kando na hilo, tulishuhudia mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ukiahirishwa kule Arusha mara baada ya Burundi kushindwa kuleta wawakilishi. Kwa hiyo akidi haikuweza kutimia na mkutano huo sasa utafanyika tena tarehe 27 Disemba. Lakini habari ya mjini ni swala ambalo lilizuka wakati Rais Dr. Magufuli akizindua maktaba ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hili ni lile ambalo linajumuisha sakata la kashfa ya rushwa ya ngono ambalo liliibuliwa na mhadhiri mwandamizi Dr. Vicencia Shule kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku hiyo tarehe 27 aliandika katika ukurasa wake wa Twitter akieleza, baba umeingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufungua maktaba ya kisasa. Rushwa ya ngono imekithiri mno UDSM. Nilitamani nikupokee kwa bango langu, lakini ulinzi wako umenifanya ninyamaze. Nasubiri kusikia toka kwako, maana naamini wateule wako ni waadilifu kiukweli. Hayo ndio yalikuwa maneno ambayo aliandika Dr. Vicencia Shule katika ukurasa wake wa Twitter. Baadaye malumbano na majadiliano yakazuka kuhusiana na hili la kashfa ya rushwa ya ngono. Siku ya Ijumaa aliitwa katika kamati ya maadili kwenda kuelezea kile ambacho alikuwa anakimaanisha ni nini hadi kuamua kuandika hayo. Kujadili hili ambalo limekuwa likigusa vyuo mbalimbali hapa nchini, tumemwalika Hajat Mwantumu Bakari Mahiza. Yeye alishawahi kuhudumu kama naibu waziri wa elimu, lakini kwa sasa ni skauti mkuu, lakini pia katika nafasi yake kama mama. Karibu sana.
Asante, shukrani.
Kwema.
Kwema.
Naam, lakini pia tumemwalika Dr. Lenny Kasoga. Yeye ni mhadhiri mwandamizi, amehudumu katika vyuo kadhaa hapa nchini. Kwa hiyo tutataka kujua kimaadili wao kama wahadhiri katika mambo kama haya wanabanwa wapi na wapi ambapo wanakuwa na uhuru, kama huo uhuru wenyewe upo wa kufanya haya ambayo wanatuhumiwa. Karibu Dr. Lenny.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tungeanza kwako wakati Hajat Mwantumu akiendelea kutafakari akiwa katika nafasi yake ya mama, lakini pia kama naibu waziri wa elimu wa zamani. Mnatuhumiwa nyie ndio shida kubwa ya huu mkasa ama ya rushwa ya ngono. Chanzo chake ni nini? Mmeacha maadili ama kuna nini hapa ndani yake?
Labda nianze kwa kusema kwamba kila binadamu anakuwa na huruka zake, anakuwa na jinsi alivyolelewa tangu akiwa mdogo, anakuwa labda wengine na wengine wanafundishwa maadili, wengine hawafundishwi sana maadili, na wengine wanakuwa tu kutokana na nafsi zao jinsi zilivyo, wanakuwa hawajiamini. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafanya au wanatenda matendo ambayo yanakwenda kinyume na uadilifu. Kwa sababu kwa desturi mhadhiri wa chuo kikuu anatakiwa kwanza aheshimu taaluma yake, na kuheshimu taaluma yake ina maana kwamba hawezi akaitumia ile nafasi kwa ajili ya kumtaka mwanafunzi kwa sababu yuko katika kipindi chake au katika darasa lake. Kwa sababu yule amekuja kwa malengo maalum, apate elimu aendelee. Maana chuo ni kama chuo chochote kile, ni kama kiwanda, wanafunzi wanakuja wanakwenda, wanakuja wanakwenda. Sasa labda wapo waadhiri ambao kama unavyojua wanafunzi katika vyuo vikuu ndio wako kutumia Kiingereza wako at a prime, Ndio wamependeza, maana kina mama ni kama maua. Kwa hiyo ukimwona amependeza, lakini kumbe ni mtoto, ni mwanafunzi tu yupo pale, amekuja kama mwanafunzi. Sasa katika chuo kikuu kunakuwa na mambo mengi. Kunakuwa na mambo mengi kwa maana kwamba wanakuja wanafunzi wa mwaka mpya, wengine wa mwaka wa pili, wa tatu, wengine ni magraduate students, yani wako katika ngazi kubwa kubwa. Kwa hiyo wote hawa tabia zao zinakuwa zinatofautiana tofautiana. Kuna walimu ambao wameshaoa, ni watu wazima, kwa hiyo wanakuwa wana shughuli zao na kadhalika na majukumu mengi, lakini vile vile wako walimu ambao wanakuwa recruited kutegemeana na jinsi wanavyokuwa wamehitimu. Kwa hiyo wanabakizwa pale, wanakuwa bado ni vijana. Kwa hiyo wengi wao, sio wengi wao, baadhi yao unaweza kukuta kwamba anasema la, leo mimi sasa nimefika hatua hii, nilikuwa ninateseka huko nyuma, sasa na mimi vile vile nitese. Kuna ule msemo wa kutesa kwa zamu. Kwa hiyo hilo nalo lipo. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanakuwa yanasababisha baadhi, naweza nikasema kwamba si sehemu kubwa. Naweza nikasema kwamba wasema samaki moja akioza unaweza ukadhania samaki wote wameoza, kumbe ni samaki moja ambaye ameoza na anatoa harufu mbaya. Kwa hiyo wakiwa ni wengi kidogo, basi itaonekana samaki wameoza kwa wingi, lakini kumbe sio wengi ambao wako katika tabia za namna hiyo. Ninaweza nikasema kwamba wakichunguza watakuta ni asilimia ndogo, si asilimia kubwa sana, lakini wapo.
Sawa Dr. Lenny, nashukuru kwa kutupa hiyo picha ya kile ambacho kimeibuliwa, kipo miaka nenda miaka rudi. Hajat Mwantumu, umemsikia dokta amejitahidi kutupitisha katika njia hiyo na kutuambia wakati ule watoto wa kike ndo wanakuwa kwenye wakati wao, na tamaa nayo pia wakati mwingine inawaongoza hawa wengine kufanya hivi. Hili ni swala ambalo si jipya sana, licha kwamba limeibuliwa tena wakati huu na mhadhiri mwandamizi Dr. Vicencia Shule. Ulikuwa unahudumu kama naibu waziri wa elimu, wakati ule ilikuwaje?
Asante na kushukuru. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa na kunipa fursa hii. Mimi niseme kwamba ni kweli lilikuwepo. Lilikuwepo kwa upana na ukubwa gani? Lakini kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Nami nitamke kama mama, kama kiongozi, hili jambo lazima lifike mwisho. Nakumbuka mimi niliwahi kupata kesi mbili, vyuo viwili tofauti. Pamoja na kwamba wakati wangu mimi sikuwa nashughulikia elimu ya juu, nilikuwa nashughulikia basic education, lakini wanaposafiri kunakuwa na minister on call. Sasa nakumbuka mgogoro mmoja wa chuo kikuu fulani na kihifadhi ulinikuta na waziri wangu akiwa safarini. Katika malalamiko 27 chuo kile alichokuja nacho, nilipounda kamati ambayo nilishirikisha vyombo vya usalama, malalamiko 17 yalikuwa ni kweli na moja lilikuwa ni hilo la wanawake kudhalilishwa au wasichana kudhalilishwa. Mimi bwana, kwa taarifa yako, wala sikukuepesa macho, nilimwita yule aliyotajwa kwa sababu wale wanafunzi waliniambia kwamba mhadhiri huyu kama hukukubaliana naye hata kusaishia mtihani wako, na unaweza ukafika kwenye semester usivuke. Kwa kuwa mimi niliwapa uhuru wale vijana wanieleze kama mama yao, na niliwazuia polisi wasiwachukulie hatua. Nikamwambia chini niwasikilize, mimi kama mama ni vizuri. Nikasikiliza. Katika yale 17 mimi nilifanyia kazi. Kama kuna kitu ambacho ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kunipa subira na hekima. Na nilimwambia katika mwaka huu nitakufuatilia wewe, na mimi simwambii mtu yeyote, nimwambia tumekaa hivi mimi naye, nikamwambia nitakufuatilia endapo kuna mwanafunzi msichana hata graduate, ujue mimi nakufunga. Chuo.
Kile wale graduate wanakwenda, na nilimwambia hii tabia mbaya, lakini nikafanya kazi na mwingine. Wakati wasichana walikuwa wanatakiwa kulipa ngono, wavulana walikuwa wanatakiwa walipe sio chini ya shilingi 50,000. Sasa unaona vitu kama hivi vipo. Mimi nikakemea kemea kwa wakati wangu ule, nikavuka nikaenda pia kwenye ngazi zingine, vyuo vya ualimu, nikavuka nikaenda kwenye elimu ya sekondari, make kule nako pia kulikuwa na tabu zao zingine zingine. Kwa hili jambo sio kwamba yani hapo kwenye vyuo vikuu ndio limefika kileleni, lakini hata kwa kwenye shule za sekondari, kwenye shule za msingi si sana, utakuta walimu hao wanacheza cheza tu na vitotototo vile, na kwenyewe dawa yao washawekewa sasa hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu umemsikia juzi kasema nikikuona tu ujue umelamba 30. Sasa nasema hili jambo mimi niongee kama mama na kama kiongozi mstaafu na skauti mkuu. La kwanza ni lazima tuchukue jukumu la kuwaelimisha mabinti zetu kwamba kupata elimu ni haki yao ya msingi na si kwa kuilipia gharama zingine hizo ambazo haziko rasmi. Wao wajielekeze. Moja, fuata sheria za chuo, fuata kanuni zilizowekwa, zingatia kilichokupeleka chuoni, fuata marafiki walio wema, washauriane. Miaka ya nyuma sisi tulikuwa tunajifunza kwa magrupu, kwa makundi, na mnapokwenda kwa mhadhiri mnakwenda wengi, huendi peke yako. Ukiitwa peke yako unaambia jamani, nimeitwa nisindikizeni, unaingia wewe, wenzako wako nyuma. Ndio tulivyokuwa tunafanya enzi zetu sie, ndio maana tukanusurika ukutu na hilo balaa. Sasa ukijiona wewe ni star unataka uende peke yako, ndio anakusibu hayo. Lakini kikubwa lazima wavunje ukimya. Na mimi nichukue nafasi nimpongeze sana ule mhadhiri mwandamizi aliyejilipua kwenda kulisema lile limemkera, pengine limefika pabaya. Na ninao ushuhuda chuo kikuu fulani kingine, binti hakumaliza na alifelishwa, alitakiwa alipe 200,000, hakuwa nazo, akatakiwa hiyo, hakuweza. Bahati mbaya ilikuwa ni kwenye mwaka 2010. Na sisi tena ndio kwa tunahangaika kwenda kutafuta kura zitoshe na nini. Kwa hiyo nikaliacha lile swala lina hang. Lakini nilimkabidhi mkurugenzi wa elimu ya juu, bwana fuatilia hili. Maskini ya Mungu le binti hakumaliza. Lakini mimi niongee kijamii. Wewe mhadhiri, wewe mwalimu, mkuu wa taasisi, unajisikia fahari gani tuhuma hii itajwe kwenye chuo chako? Wewe umesomeshwa na fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekupa dhamana ya kuwalea vijana hawa ili waje wawe watumishi wa nchi hii. Wewe leo unakwenda kufanya ufisadi kwa mabinti na vijana wetu. Kwa nini? Umepungukiwa nini? Chuo chako au mamlaka zako zimekukosesha kitu gani mpaka uone wewe kwenda kufanya hili ndio malengo yako yatatimia? Hii ni dhambi. Ni kosa kubwa kwa Mungu na ni kupoteza maadili kuliko pitiliza. Lakini nirudi kitaaluma. Okay, fine. Binti atakubali, utamsaidia. Ndipo tunapoletewa watumishi ambao wamefaulu vizuri kwa vyeti lakini hawana umahiri. Unaona mtu amefaulu pengine ni mhandisi, mhasibu na kadhalika na kadhalika. Anakuja anapatiwa kazi kwenye halmashauri kwa cheti alichokuja nacho. Matokeo yake ndio haya tunaona. Kazi haziendi kwa matarajio, mambo hayaendi vizuri, ni haya matokeo ya hivi vitu. Kwa unaona kabisa kwamba kijamii ni baya, kitaaluma ni baya, lakini hata kiimani ni baya, maana unamdhulumu mtu, huku ni kudhalilishana. Lakini mimi niseme neno jingine. Hivi wewe mhadhiri, muda wa chuo kikuu ni miaka 3, ukiondoa kwenye udaktari wa binadamu na U-class ambako nakwenda miaka mitano mitano. Hivi wewe kila mwaka utawapata wasichana wangapi kwa tabia hii? Una uwezo gani wewe? Una kitu gani kizuri ambacho unataka kila mwanafunzi wa kike akuone wewe? Unajua mimi kama mama, kwa kusema kweli, hiki kitu kinanikera. Lakini hawa ndio masadist. Maana sadist sio mtu wa kushikia tu wa kunyime chakula nini. Udhalilishaji huko wa aina nyingi. Ni hawa masadist. Na mimi niseme sasa, nimalizie awamu hii kwa kusema kwamba Ni wakati wetu sasa sisi kama wanawake Tanzania, kwa taasisi zozote, wanaharakati wote ambao tunapigania haki za wanawake, sasa tulisimamia hili. Kama wako waliodhalilika, waliokuwa athirika kwa ajili ya hii, iseme basi. Kwani mabinti zetu wakituambia ni fulani chuo fulani, fulani chuo fulani, serikali ipo ikawachukulia tu. Maana mimi sitaki kuelekeza lawama kwenye serikali yangu. Mabinti nao wavunje ukimya. Wewe umeshaondoka, ulishadhalilika, tuwanusuru wengine 1000 wanaokuja. Hebu tuangalie. Jana nilikuwa namwangalia Daktari Maboko alivyokuwa anazungumzia ongezeko la ukimwi, na akasema kabisa wasichana ndio wanaoathirika zaidi. Hivi hebu uvae uhusika Nurdin, ukaone kwamba mwanao yuko chuo kikuu anakwenda kupata tatizo kwa mhadhiri ambaye hatamuoa, hatajua maisha yake ya baadaye, wala hana chochote cha kumsaidia. Mtu huyu kwa nini asinyongwe?
Turudi kwako Hajat. Moja ya kitu ambacho kinatajwa Dr. Lenny ni kwamba inaonekana wahadhiri kwa kukaa kwa muda mrefu katika vyuo, hili nalo ni tatizo kubwa. Kwa uzoefu wako, mnapokuwa pale katika vyuo hamna majukumu mengi yakawafanya muwe bize zaidi na masomo badala ya kujiingiza kwenye mambo haya ya kashfa za rushwa ngono?
Kama nilivyosema, siwezi nikasema kwamba ni idadi kubwa ya wahadhiri ambao wako hivyo. Ni idadi ya watu fulani ambao wapo. Na kama mheshimiwa alivyosema hapa, wengi roho zao zinakuwa ni za kisadist, sadistic. Nadhani hakuelezea, hakufafanua kwa Kiswahili, lakini mtu sadist ni mtu ambaye anapomfanyia mtu mwenzake kitendo kibaya anajisikia vizuri.
Jambo baya.
Sasa utakuta kwamba kama nilivyosema, watu wako wa kila aina. Unakuta mwingine yeye mwenyewe kama mwanamume hajiamini, kwa hiyo anaegemea nafasi yake ndio impe hadhi ya kukubalika kwa mtu mwingine mwenye jinsia tofauti. Hilo silo jambo zuri, ni sehemu ya usadist. Kwa sababu kwa nini msielewane mkakubaliana na umuone kwamba huyu ni mnyonge, kwa hiyo nataka ni mnyonge. Kwa hiyo kwa mfano pale chuo kulikuwa na jamaa mwingine ameshafariki, hatuwezi kutaja majina hapa, lakini nilimwambia wewe bwana umeshaathirika, mbona unazunguka zunguka na vitoto vya watu hapa? Na yuko mwingine naye alikuwa ni daktari, anaitwa, huyo nitamtaja, anaitwa Dr. Msiba, naye ni marehemu. Nikamwambia naanzisha hapa kitengo kusudi tuweke kama elimu kidogo, kuwaelimisha mabinti, kuwaelimisha wahadhiri kwamba mambo ya namna hii yana hatari. Maanake kama alivyosema, wewe unakwenda pale unamwathiri binti wa mtu ambaye ametoka kwa ajili anataka kupata elimu ya juu.
Dr. Lenny, hapo hapo.
Ndio sadist huo.
Hapo hapo wengi wa wahadhiri ambao wanatajwa kwenye mambo haya ni watu ambao watu wazima, wengine wana familia zao na mambo kama hayo. Nini ambacho kinawasukuma kufikia hatua kama hii, kufanyia jambo baya mtu ambaye unaona kabisa huyu ni sawa na binti yangu? Hakuna mawazo kwamba binti yangu naye huko anakoenda ataweza kafanyiwa vitu kama hivi?
Masadist huwa hawako hivyo kwa bahati mbaya, na wapo wengi tu katika historia. Sadist mpaka unapombana, maana yake kinachotakiwa hapa ni kuwepo utaratibu ambao unaweza ukawabana. Kule Marekani kwa mfano, natoa tu mfano, kulikuwa na hawa ma actresses wanaocheza filamu hawa.
Waigizaji.
Sasa kulikuwa na wale jamaa ambao usipopita kwake haupati nafasi ya kucheza. Wamebanwa na wako wakina mama waliokuja wakisema huyu aliwahi kunitendea hivi, huyu aliwahi kunitendea. Kwa hiyo ile imetikisa. Hatusemi kwamba inaweza ikasafisha, lakini inatikisa kwa namna fulani, kwa sababu watu wa namna hiyo wapo, na hawapo tu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, wako katika sehemu nyingi, katika ajira. Mwanamama akitaka ajira anasema lazima kwanza, anataka hiki lazima kwanza. Kwa hiyo wote hao ni aina ya masadist ambao wako katika nchi mbalimbali, katika taasisi mbalimbali na kadhalika, na dawa yake huwa ni kuwaumbua, wakasema bwana fulani fulani, na lakini vile vile ni juu ya wale watoto wa kike kuwa na Na moyo kujituma kusema wewe umenitendea hivi, mimi sitaki na sitafanya hivi, kwa hiyo nakushtaki. Sasa hapa amejitoa mhanga. Yuko mdada mmoja tulikuwa naye hapo chuo, yuko mkuu mmoja akawa amempa nafasi fulani, akakaa pale, nikaa hongera sana umepata nafasi. Baadaye akawa amempanga wakaenda sehemu fulani, yule mdada akaepuka hiyo nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili akawa jasiri, sitaki, sitaki. Akakuta nafasi yake imeshachukuliwa na haya mambo ndio nasema yana usadisi, kwa sababu unamuumiza mtu. Maana mtu kama alishapata nafasi fulani alafu unamtoa kwa sababu ulikuwa unataka kitu fulani kwake na amekunyima, ndio usadisti huo. Kwa hiyo lakini yule mama alikuwa baadaye akapata nafasi akachomoka akaenda.
Okay.
Kwa hiyo nasema kwamba hili ni tatizo la kijamii na ni tatizo ambalo linatakiwa liangaliwe kijamii, kwa sababu hawa watu ni sawa kama wanavyosema mtoa rushwa. Mtoa rushwa na anayepokea rushwa wote wanahusika. Yuko mdada mmoja aliyumbishwa akayumbishwa, mwisho akakubali, akazaa na huyo mhadhiri. Sasa hivi mtoto ni mkubwa, lakini hawakuoana. Lakini vile vile huyu maisha yake alishavurugika, maana yake labda alikuwa na mchumba wake angeolewa na nini. Kwa nasema kwamba haya ni mambo ambayo ni ya kisadistiki, kwa sababu ni mambo ambayo yanamharibia mtu fulani maisha yake na malengo yake, jinsi alivyokuwa ametazamia, anaishia kwingine kwa sababu ya tamaa za mtu mwingine ambaye haheshimu utu wa mwenzake. Ni kukosa maadili na utu.
Hajat, tunajinasua vipi hapa ambako tupo? Ni shida ya muda mrefu. Tunatokaje hili sakata hili la mambo ya rushwa ngono liwe historia?
Tunaweza kutoka. Kama nilivyosema hapo awali, lazima tuweke mikakati. Sisi kama wanawake, na hasa wanawake ambao tumejaliwa kupata hizi nafasi, tuna majukwaa ya kuongelea. Tukutane kwa nyakati tofauti. Kila mmoja, kila taasisi, kila kundi liweke mipango na utaratibu wa kuwafikia mabinti zetu. Nitakupa mfano mmoja. Awamu iliyopita Mama Salma Kikwete alikuwa na slogan yake. Nasema mtoto wa mwenzio ni wako. Kuna methali zimepitwa na wakati. Unajua hizi methali nyingine ndio zinafanya watu hivyo wanavyosema waadhiri wengine wazee wanaenda kucheza na wajukuu zao. Ilekea kuna awamu moja alipita katika utoto wake ndio anaenda kulipiza huko juu.
Ali
Ovyo. Lakini niseme hivi, wanasema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio, akizuka zuka naye.
mwenzie zuka naye.
Hiyo methali imepitwa na wakati. Kwa kusema ukweli, lazima tuwe na uchungu, lakini kubwa tumuogope Mwenyezi Mungu. Hali ya kidunia kiafya sasa si njema. Maradhi, unaweza wewe mwenyewe ukawa mko mzima, huyo mtoto unayecheza naye unajuaje? Maana kuna ambao wamezaliwa nao, kuna ambao wameupata udogoni kabisa, unamkuta ni mwanamwali kabisa, lakini anao, ameathirika. Sasa wewe mtu mzima unakwenda kufedheheka inahusu nini? Kwa mimi niseme kwamba nafasi ya kurekebisha hili tunayo. Moja, tuanze kwenye shule za msingi kuwajengea uwezo mabinti zetu kwenye shule za sekondari. Na mimi nitakupa mfano. Korogwe Girls alikuwepo Mama Tabitha Siwale. Moja, yeye ndo aliyotufundisha usitembee peke yako. Kundi dogo alikuwa anasema liwe angalau mmekosekana watatu. Maana yake nini? Katika watatu kukitokea mtihani hapo lazima wawili kuna watakao kuwa na hekima kama kutatokea ghilba. Lakini aliwafundisha mabinti zake kwamba bwana, wanaume ni viumbe kama sisi, asikupotezee malengo yake. Leo tuko hapa sisi. Pengine asingetupa fikra zile akatujengea uwezo ule wa kujiamini, leo tusingekuwepo. Lakini ametusaidia. Kweli wanaume ni wenzetu, rafiki zetu. Bila wanaume hakuna dunia, bila wanawake hakuna dunia. Lakini sio kwa kuharibiana huku. Alafu mimi nitawaambia kitu kingine cha kiharakati. Sisi tuko kwenye malengo. Tunataka tufikie 50 kwa 50 kwenye ngazi za maamuzi. Maamuzi hatuwezi kuyapata kwa watu ambao hawana elimu. Kwa mimi wakati mwingine nafikiria nyinyi wanaume nyinyi malengo yenu hata si mazuri katika mpango wetu wa kufikia 50 kwa 50.
Maana hawa mabinti walioko vyuo vikuu ndio ambao watakuja kupata ufanisi mzuri wa kuingia kwenye ngazi za maamuzi. Mkishawavuruga kule, wametoka wana ukimwi, wametoka hawajiamini, wametoka wame nini, Ameshindwa, amekataa, kwa hiyo amefeli, anakata tamaa, kivurugikiwa. Tunafikaje kwenye 50 kwa 50? Kwa hilo nalo hilo sisi hatulichukulii kidhaifu dhaifu. Tumeshawashtukia. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT kwenye chama changu. Hili jambo tutalipeleka. Lazima tukatengeneze mkakati wa kuwafikia mabinti zetu kwa ngazi tofauti, ili tuwajengee uelewa, tuwajengee uwezo, tuwape stadi za kujihami na hizi. Na kikubwa ni wao kuvaa ujasiri wa kusema hapana. Mimi nitakwambia ukweli. Ni afadhali ukose kile ambacho ulikitaka kwa kupewa masharti ya hovyo. Na wapo wengi walioathirika na hayo. Si tu kwenye vyuo, hata kwenye nafasi hizi za kisiasa. Wapo watu waliathirika. Mtu anaambiwa bwana, do you have 5 million? Anasema no. Equivalent to that? Sasa equivalent to 5 million is what? Is me. Kwenda zako. Kwa hiyo watu wamepoteza hizo nafasi. Kwa hiyo mimi nasema lazima tukawajengee mabinti zetu uwezo wa kusema hapana. Na ukisema hapana, jiandae kisaikolojia. Let come what may. Okay, fine. Mimi nitapoteza hii nafasi. Lakini haki yangu ni ipi? Niende wapi? Nifanye nini? Kwa maana wawe majasiri. Mimi kupitia chama changu cha Scout, moja ya kazi kubwa tunayofanya bila kujali jenda ni kuwafanya vijana au watoto wetu wakuwe na ujasiri, uwezo wa kujitambua, uwezo wa kufanya maamuzi stahiki kwa wakati mwafaka. Hili ni kubwa sana. Kwa hiyo kumalizika kwake hili, moja ni hilo sisi kwenda kwa mabinti zetu, lakini la pili ni serikali kuchukua hatua sasa, kuunda tume, kuvichunguza vyuo vikuu juu ya hii. Si aibu nzuri hii. Mimi sidhani kama makamu mkuu wa chuo alijisikia vizuri chuo chake kilipotajwa. Lakini dokta hapa anasema avumaye baharini, lakini wengine, kwa maana hiyo anatupa viashiria na vyuo vingine. Kwa mimi niombe serikali yangu pendwa, ifike wakati waziri wa elimu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, chukua hatua, unda tume, tena unda tume mchanganyiko, wapite chuo hadi chuo, wawahoji hawa mabinti wapate ukweli. Lakini hapo wametajwa mabinti, wako vijana wanatakiwa rushwa, hawana pesa, watoto wa maskini, mtu anasomeshwa kwa mkopo. Mheshimiwa Rais kaondoa elimu huko, amini hakuna kulipa ada, amesoma kwa serikali, anakuja chuo kikuu anasoma kwa mkopo wa serikali. Wewe unamtaka akupe 50,000. Yeye mwenyewe vaa yake, Mungu nihurumie, familia yake kaiacha dhofil hali. Wewe mwadhiri umepungukiwa nini mpaka unaomba kwa mtoto huyu? Kwa nini? Mimi huko niseme tu, moja ni kuidhalilisha taasisi, kuidhalilisha taaluma na kuifedhehesha serikali yetu.
Kwa nukta chache, wakati wetu umetukimbia sana, nusu saa si kubwa kwa kiwango hicho. Amelivumbua hili swala mwanamke. Kwako ulipata picha gani?
Mimi nimemuona kwanza ni jasiri. Wanawake wengi tunaogopa kuharibu, kwa taarifa yako. Anaona haya kusema, nikisema hili sijui itakuwaje, nitapoteza kazi. Lakini yule kafika mahali kashapotelea mbali. Let come what may. Kwa kufanya kwake vile kanusuru wengi, ndio maana leo umetuita hapa. Na mimi nasema namuunga mkono, na mimi nitalipeleka kwenye jumuiya yangu, tutalijadili na tutajipanga namna ya kuwafikia mabinti zetu. Lakini tuhitimishe, alindwe. Isije kawa kujilipua kwake ikawa ni mwanzo wa kuharibikiwa kwake. Tutakuwa hatujamtendea haki. Lazima atoke mmoja aseme hii ni kalamu na sio kijiko, na amefika pale amesema tumlinde.
Okay. Dr. Lenny, tumalizie kwa maneno machache sana, wakati sio rafiki.
Kwa maneno machache sana ni kwamba ianzie huko chini, shule ya msingi, kwenye masekondari mpaka huku juu. Yaani hiyo tume isiangalie tu huku kwenye vyuo, manake inawezekana uozo ukawa unaanzia huku chini.
Kuna walimu wa sekondari ambao wanawapa wasichana wadogo kabisa mimba na kadhalika, na kuna uonevu mkubwa sana huko katika masekondari. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kabisa mheshimiwa hapa kwamba utafiti huo ufanyike na hiyo tume ianzie huku katika shule za msingi kuja huku juu, alafu uwepo utaratibu ambao utalinda haki ya mabinti, kwa sababu ni aibu kabisa kitu kama hicho kinapotokea, kwa sababu wewe usingependa kuona binti yako akafanyiwa hivyo. Sema nisingependa kuona binti yangu akafanyiwa hivyo, na hakuna anayependa hilo. Kwa hiyo hili ni swala la haki, ni swala la ubinadamu, ni swala la kuhakikisha kwamba wote tunatetea haki ya mabinti zetu, haki ya mama zetu wa baadaye na kadhalika.
Wakati wetu umetukimbia na tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hili. Nimekuwa naye Hajat Mwantumu Bakari Mahiza. Yeye ni skauti mkuu, lakini pia ameshawahi kuwa naibu waziri wa elimu katika serikali iliyopita. Imekuwa ni faraja sana kuwa nawe hii leo.
Shukrani.
Lakini pia nimekuwa naye Dr. Lenny Kasoga. Yeye ni mhadhiri mwandamizi hapa nchini na amepita katika vyuo vingi. Kwa sasa yupo katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nimefurahi sana leo umejumuika nami hapa.
Asante sana.
Na kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Selemani. Kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa na hapo.